Kwa majina naitwa Bishop Willybard Lagho, Bishop wa Jimbo Katoliki la Malindi. Ningependa kutoa ujumbe wa Krismasi ya mwaka huu ambayo inatokea wakati Baba Mtakatifu pia anazindua mwaka wa Jubilee ambao utaanza tarehe 24 mwezi wa Disemba mwaka huu hadi mwisho wa Disemba mwaka ujao. Ujumbe wangu kwa Wakristo, raia na marafiki wote popote pale walipo ni kwamba tuitikie wito wa Jubilee iliyotangazwa na Baba Mtakatifu. Jubilee ni sherehe ya miaka 25 inayosherekewa na kanisa kila baada ya miaka 25. Lakini mwaka ujao tunasherehekea miaka 2025. Ndio maana tunasema 2025. Na hivyo basi Kanisa Katoliki kupitia kwa Baba Mtakatifu ametangaza kwamba tangu tarehe 24 mwezi huu mpaka Disemba mwaka ujao ni kipindi cha kufanya upya mahusiano yetu. Kwanza kabisa mahusiano yetu na Mungu, pili mahusiano yetu na binadamu wenzetu, na tatu mahusiano yetu na viumbe vyote duniani. Na katika kila jimbo askofu ametakiwa kuteua parokia ambazo Wakristo wataenda kusali ili kupata baraka na msamaha maalum. Na katika jimbo la Malindi tumechagua kanisa la Mpanzi Mwema Mpeketoni, kanisa la Mtakatifu Yusuf Mfanyikazi Wema, kanisa la St. Anthony of Padua Cathedral na kisha Chapel ya St. Francis hapa Malindi. Wakristo wote wanaalikwa kuweza kufanya mahujaji au kuhiji ndani ya makanisa hayo walau mara moja ndani ya mwaka huu, na yeyote atakayefanya ziara hiyo ya kusali atatakiwa aweze kujitenga na dhambi, afanye maungamo, apokee mwili na damu ya Kristu, na kisha afanye matendo ya huruma na matendo ya kiroho, na mwisho kabisa asali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Na hivyo basi tunapojitayarisha kushiriki katika misa itakayoendeshwa au kufanyika huko Roma tarehe 24 saa 1 jioni, tunaomba Wakristo wote waanze kujiandaa kiroho, kwa sababu kama taifa letu tunaona kuna umuhimu sana wa kufanya upya mahusiano yetu na raia wote, na hasa tukiona kwamba kuna makundi ya watu wanaojaribu kugawanya Wakenya katika misingi ya kikabila, misingi ya kidini, hata misingi ya kijinsia. Na hivyo basi tuchukue muda huu ili kuiombea taifa letu, tuweze kusameheana. Na ndio maana tungeomba sana Wakenya tuende polepole, tusije tukakejeli viongozi wetu, hata kama wamekosa. Wanahitaji pia kutambua kwamba kushiriki katika ibada ya kanisa, ibada ya Kikristo, ibada ya dini ni njia moja ya kujirudia na kuanza upya tena maisha, kwa sababu wazo kuu ndani ya Jubilee ya mwaka ujao ni mahujaji wa matumaini. Na hivyo basi popote pale Mkristo alipo ni sharti awe sababu ya matumaini kwa wote ambao wanaishi na kufanya kazi pamoja. Kwa wale ambao wanasafiri kujiunga na familia zao, tunatakia safari ya usalama. Na madereva wetu kama kawaida tunaomba mwe makini katika barabara. Kwa wafanyikazi wetu wa kanisa na jimbo Katoliki la Malindi, tunawatakia Krismasi yenye mafanikio na mwaka mpya wenye baraka nyingi. Na pia kwa ndugu zetu mapadri, watawa wa kike na wa kiume, Tunazidi kuwaombea na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka nyingi ambazo tumeweza kuzipokea kwa ajili ya mchango wa kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo.